Nawaombeni sana ndugu zangu wasanii, najua mko kwenye tasnia yenye ushindani mkubwa. Nawaombeni sana tupendane. Mnanielewa ndugu zangu? Pendaneni, shirikianeni, unganeni mkono. Kidole kimoja ndugu zangu, kidole kimoja, keki bado kubwa sana, wala tusiparulane. Sawa jamani? Na sisi tutakuwa tayari wakati wote kufanya kazi na nyinyi. Na waombeni sana muiunge mkono Bodi ya Filamu Tanzania. Naomba nirudie, wasanii wa filamu, sehemu yenu ya kwanza, Wakinga wanasema your turning point, ni Bodi ya Filamu Tanzania. Bodi ya Filamu Tanzania ikiwa dhaifu, hamtakuwa na nguvu. Bodi ikiwa dhaifu, na nyinyi mtakuwa dhaifu. Na nataka niwaambie mawili madogo kwenye eneo hili. Bodi ya filamu ikiwaita, itikeni. Kwa miaka mitatu niliyokaa kwenye hii wizara, bodi inahangaika sana na wasanii. Hatutatoboa. Mimi katibu mkuu nayajua yaliyoko serikalini, nayajua na yaliyoko huku. Hii bodi ikiendelea kuwa dhaifu, hatutoki. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi nimefuatilia maandalizi ya hizi tuzo na niwapongeze sana Studio 19. Tena mpaka wametumia pesa zao binafsi. Lakini labda niwaulize wanatasnia, hivi kweli kwa ukubwa wa wasanii wetu na tasnia hii, kweli tunashindwa kuandaa tukio la tuzo za filamu? Pagumu hapo kidogo, afadhali mmeamua kunisikiliza. Kweli sisi kwa ukubwa wetu wasanii wa nchi hii na majina yenu makubwa na kazi yenu nzuri, tunashindwa kukusanya pesa tukafanya tukio litakalotikisa Afrika Mashariki? Sitaki kutaja majina, mmepita nchi jirani, mmeona ambacho wanakifanya wasanii wa filamu. Mnataka turudi kuangalia filamu za majirani? Magumu hayo eti? Magumu, si ndio? Lakini si ni vizuri niwaambie ukweli? Nataka niwaambieni, tukiendelea kufanya kazi kwenye vipande vipande, tukadhoofisha bodi ya filamu ambayo ni chombo chenu, tukadhoofisha wadau wanaojitokeza kutupatia maendeleo, baada ya vyombo hivi kufa, kitakachofuata ni sisi wasanii. Mmenielewa ndugu zangu? Hawa wana struggle kupata milioni 100. Milioni 100, jamani, wasanii wa filamu milioni 100. Hii milioni 100 si anatoa msanii mmoja tu? Sasa tukubaliane, mwakani jambo hili lisitokee. Na nimemwambia Dr. Kasiga na nimewaambia wakurugenzi wa wizara, ukiwemo mfuko wa utamaduni na sanaa. Mimi ndio katibu mkuu, mimi ndio mlipaji mkuu wa wizara hapa. Lakini na nyinyi sasa mjitokeze, mbadilike. Mwakani tuwe na tukio mara 5 ya hili. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Tusimwachie Azam peke yake. Mmenielewa? Yaani hapa ndipo kwenye tukio hili ndio tunakwenda kutengeneza kazi ya filamu zetu. Kwenye tukio hili ndio tunakwenda kutengeneza biashara yetu sisi. Kwenye matukio kama haya ndio tunatengeneza endorsement zetu. Sijui kama mnanielewa. Tunatengeneza connection na wadau mbalimbali wa kuja kutusupport. Hapa ndipo tutakuja kuwatia moyo kina Profesa Muhando, wakatutafutie wadau wengi wakubwa wa kimataifa.
Mmenielewa? Profesa Muhando ana projects mimi nazifahamu tatu za billions of money. Billions of money. Hivi akiwaleta wale wadau wake, akifika hapa wakakuta tukio kubwa limefana, si wanaongeza pesa? Wanaongeza uwekezaji, si ndio hivyo? Sasa nimesema ya moyoni, si amefika jamani? Si amefika? Message sent, si ndio? Basi mwakani Dr. Kasiga, miezi mitatu minne kabla, ita wadau wote kikao pamoja, tunaandaa tuzo za filamu pamoja. Tukicheka tucheke pamoja, tukilia tulie pamoja. Sawa jamani?